I praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wale wameokoka, wale watu hawajaokoka, habari zenu? Tuko sehemu ya Matuu, tuko sehemu ya Matuu na tuko karibu sana na barabara. Tumepita hospitali na pia tukapita shule na tumekuja kwa ile shamba, ile plots na waambianga sasa huko Matuu. Mahali hapa sasa ndipo tuko, sasa ndipo tuko, na sababu kuu yetu ya kukuja huku ni kukuja kuwaonesha mashamba. Kuna kitu kimoja niliwaambia, Yesu aliambia wanafunzi wake watapata 100% huko juu mbinguni na uzima wa milele, uzima wa milele huko juu mbinguni na 100% hapa duniani, 100% hapa duniani. So 100% ni vitu kama hizo tunawaonesha, na si vibaya kuhubiri gospel, kuhubiri injili ya Yesu Kristo, na pia kukutakia ukuwe na mambo mazuri, maana mhubiri huwa anaombea mtu abarikiwe, ama namna gani jamani?
Amen.
Mhubiri huwa anaombea mtu abarikiwe, na baraka ndio hizi, baraka zako ndio hizi. Unapovunja madhabahu ya kwenu, unastahili unaambia Mungu na wewe akupatie shamba mzuri, shamba kama hii, shamba kama hii. Sasa tuko shamba kama hii, kama tuko, sijui kama unaiona, ni shamba ambayo ni smart sana. Shamba ni unaweza waambia kitu, unaweza waambia kitu jambo kidogo, jambo kidogo, unaweza waambia jambo kidogo, at least waendelee kukusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ni jioni ingine njema, tunashukuru Mungu maana tumefika Matuu, tuko salama, na leo tumekuja kwa ajili ya kuwaonyesha ile shamba ambayo Apostle huwa anamwambia. Tuko na shamba Matuu, na hii shamba iko sehemu nzuri. Ukiangalia kutoka kwa barabara hadi mahali penye tuko ni sehemu nzuri sana, ni mahali penye at least is a developing area. Unaweza weka mradi yako hapa na nyumba yako mzuri hapa ili ukafanye iwe boma. So karibu sana, kama uko na uwezo unaweza nunua, unaweza tengeneza boma hapa, ama unaweza weka mradi yako ya kuku, ya ng'ombe. Ni sehemu nzuri.
Unaweza panda matunda.
Yes.
Unaweza ukapanda matunda kama unataka kupanda matunda hapa, unaweza ukapanda matunda. Unaweza ukapanda matunda. Ukiangalia hii mchanga, hii mchanga ni mzuri, na hiyo mchanga tunataka tuibariki, tunataka tuibariki, tuinenee, tunataka tuinenee, tunataka tunenee hii mchanga, tunataka tunenee hii mchanga, tunataka tunenee huu mchanga kwa jina la Yesu. Sijui kama unaona mchanga, unaweza shika mchanga Apostle, unaweza shika mchanga, unaweza shika mchanga, shika hapa, nishike mchanga tuunenee. Tunaenda kubariki, tuko na mafuta, tuna anoint. Yeyote ambao atanunua hapa asiwahi kosa. Toka katika madhabahu ya kwenu. Ibrahim aliambiwa kwamba toka katika madhabahu ya kwenu. Watu wengi wale ambao ni wajanja, wale ambao wameendelea, wale ambao wamefanikiwa ni wale wametoka katika madhabahu ya kwao. Wale wametoka katika madhabahu ya kwao na wakaivunja.
Yes. Yes.
Hao ndio watu ambao wamebarikiwa.
Yes.
Sasa mchanga tunakutangazia kuanzia sasa ukanunuliwe, na yeyote ambaye atanunua mahali hapa akakuwe na faida. Yeyote ambaye atanunua mahali hapa asiwahi kosa pesa.
Akuwe na amani.
Yeyote ambaye atanunua mahali hapa akakuwe na mali. Ewe mchanga, tunakutangazia ukakuwe mchanga wa baraka, ukakuwe mchanga wa baraka, ukakuwe mchanga wa baraka. Vile tumekanyanga na miguu yetu, hakuna kitu unaweza tupewa kinachotokana na upande wa Mungu kikakuwe hasara ama laana kwako. Haleluya! Maana ni mchanga tumeombea na tumesha anoint. Wewe ukikuja mahali hapa hakuna kutaabika. Ukikuja mahali hapa hakuna kutaabika, hakuna kung'ang'ana.
Hakuna kung'ang'ana.
Hautakuwa unang'ang'ana ndio ubarikiwe, hapana. Hautakuwa unang'ang'ana ndio ukule, hapana. Utakuja mahali hapa na hapa utainuka. Wacha nikuongeleshe, unaweza kuwa uko ng'ambo unaniona. Wacha nikuongeleshe, unaweza kuwa kwamba uko na pesa na hujui utapeleka wapi. Kuja hapa tukuuzie shamba, kuja hapa tukuuzie shamba, na shamba ni kama tunapeana, tukuuzie shamba. Baada ya miaka kama 2, miaka 3, urudishe pesa zako na saiti. Ukifanya program unaweza jenga nyumba mahali hapa ya kukaa, kama vile mnaona watu wamejenga manyumba zao pale ng'ambo, pale mbele watu wamejenga manyumba zao. Unaweza ukajenga nyumba if you wish. Unaweza ukajenga nyumba kama unataka.
Unaweza ukajenga nyumba yako mahali hapa, unaweza ukajenga ukapajengea mfanyikazi na uweze kuweka kama ni kuku, mlandi ya kuku. Unaweza ukapanda kama ni matunda mahali hapa, na Mungu anakubariki sana na Mungu anakuinua. So hii mchanga tunautangazia inaenda kuwa ya baraka, ni mchanga mnono. Ukiangalia hii ni mchanga mnono sana hii. Hii ni mchanga mnono saiti, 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 saiti. Sijui kama mnaona guys, hii ni mchanga mnono hii. Hii ni mchanga mnono. Hii ni mchanga mnono hii. Tumeshaitambilia. Tumeshaitambilia kwa jina la Yesu. Itakuwa ni mchanga wa baraka.
Amen.
Itakuwa ni mchanga wa baraka.
Amen.
Mchanga uongea. Mchanga uongea. Mchanga uongea. Hii tumeisunguka. Tumeisema ya kwamba itakuwa ni mchanga wa baraka. Na yeyote ambaye atajiunganisha na hii mchanga ataenda kubarikiwa. Maana hii ni mchanga inatokana na madhabahu. Mimi mtumishi ndio nawaletea mahali hapa, na siwezi walete mahali ambapo ni pabaya, siwezi wapeleka mahali ambapo utakoniwa pesa zako. Ni mahali ambapo hakutakuwa na kesi. Haleluya. Ni mahali ambapo ni upright. Mchungaji wa ukweli anakuonyesha mpaka mahali analala, mahali anakaa kwake. Huyo ni mtu ambaye ako upright. Mimi mnanijua. So ukikuja hapa usema ya kwamba utatuma pesa zako zipotee vile zimekuwa zikipotea, chochote nitakuwa pamoja na wewe. Kama kutatokea shida, hakuna mtu utauliza, mimi mwenyewe ndio utaniuliza. Mimi mwenyewe ndio utaniuliza, maana nisha upload, nimeshaangalia, nimekuta kwamba ni genuine, kila kitu iko sawa, makaratasi utapewa, nimeenda kwa search, nimefanya search, kila kitu iko sawa. Na shamba iko hapa, shamba iko hapa Matuu, shamba iko Matuu, shamba iko Matuu, watu wamejenga, watu wamejenga. Chama nataka tuende hivi tukiwaonesha, wakiangalia vile area watu wamejenga vizuri. Nataka tuende tukiwaonesha, waone vile watu wamejenga vizuri.
Naonyesha hiyo.
Yeah, hii ni nyumba inajengwa hapa, nimewaambia ni mtu ametoka Amerika, amenunua hapa na amejenga nyumba yake. Amejenga nyumba yake, amejenga nyumba yake na amenunua tu tuwili. Kaniambia Apostle, mimi sitaki moja, nataka tuwili. Na akanunua na ameanza kujenga. Hata wewe unaweza nunua na uanze kujenga. Unaweza ukanunua na ukaanza kujenga wakati wowote ule utaka. Na ni is fenced. Yaani imefanyiwa fence. Iko na fence. So ni mahali ambapo hakuna wizi, ni mahali ambapo hakuna ukora, ni mahali ambapo hakuna shida. Ukiangalia hii ni barabara. Hii ni barabara hiyo. Hii imezungukwa na barabara mbili na ni mahali ambapo inaendelea kukua. Hebu waambie jambo, waambie jambo, waambie jambo waweze kuelewa.
Hii sehemu ni sehemu nzuri sana, ni mahali unaweza weka mradi yako, unaweza jenga hapa nyumba ya kuishi, unaweza jenga nyumba ya biashara, maana ni sehemu nzuri sana. Ukiangalia on my back kuna mtu ametoka US amejenga hapa, anaendelea kujenga. Ukiangalia kule kando kuna maboma ziko hapo, watu wanaendelea kujenga. Ni sehemu ina develop, ni sehemu ina develop sana.
Uko Katara? Uko Katara, wapi pengine?
Uko Qatar, Saudi Arabia, uko UK, uko Dubai, na unashindwa utainvest wapi.
Uko Saudi Arabia, uko UK, uko Dubai, uko Iraq.
This is a very good investment yenye unaweza fanya. Baada ya muda kidogo, kama utataka kuuza, utauza tena pesa mingi.
Unaweza ukatuma brother yako kama uko huku ama mtu wa kwenu akuje aone, akuje aone, akuje aone, akuje aone, akuje aone hiyo shamba. Ni mahali pazuri, in fact tutamlete free. Hakuna kitu tutamuitisha kuletwa kukuja kuona shamba. Hiyo ni free, maana shamba ni yetu, ni shamba tunaijua na tunaielewa. Nataka tuende tukuwaonesha huku vile kuko kidogo tu, muone ni huku ni kunakaa namna gani. Mseme kwamba ni kwa msitu, oh, ni wapi? Ile iko pale mbele, let's say zoom muone. Ile iko pale mbele ni nyumba inajengwa ya mabati mzuri sana, ile iko pale mbele. So chairman, nataka tuende tukiwaonesha hapa, waone tu kidogo, waone kidogo hapa ni wapi, waone shule, waone polisi, waone nini, waone tarmac lot. Yaani ni mahali pazuri sana, ni mahali panapendeza. Maji iko hapa kando, maji iko mbali, maji iko hapa kando. So ukiwa hapa utakuwa ni kama uko wapi? Uko pale garden ile ya Eden. Mahali pazuri sana. Pesa kidogo, mahali pazuri. Pesa kidogo, mahali pazuri. So usichanganywe akili. Kama uko na mpango wa kununua plot, kuja ununue plot. Na ukisikia kwamba unaweza taka kujengewa, utuambie tutakujengea.
Yaani wewe ukuta kwamba unakuja kuingia tu direct katika nyumba. Malikia uko pale unataka plot, plot iko hapa. Hapa tumeingia kwa ngali. Tumeingia kwa ngali, tunataka tuwaoneshe. Tunataka tuwaoneshe. Hii alama mnaona ni ile tu ya huko Migori. Sijaibadilisha lakini nitabadilisha kioo. Hii alama tuliipata tukiwa Migori, tukiwa Migori huko.
Fungua hii ya left ndio sasa uonyeshe huko.
Wacha tuwaoneshe. Sile ni boma. Sile ni boma. Acha mtaona sile ni boma. Watu wamejenga. Sile ni boma watu wamejenga. Sijui kama mnaona. Ya, hizo ni boma watu wamejenga. Ni boma watu wamejenga. Hizo ni boma, hizo ni boma. Ni boma, ni mahali ambapo unaweka kizima, unapanda matunda yako. Yaani unatengeneza. Hizi ziko hapa zote ni boma. Ya hiyo iko ni boma. Hizi ni boma, hizi ni boma. Hebu angalieni hizi boma. Nataka waende pole pole, waende wakiona. Waende, huyu ni mtu amenunua. Huyu ni mtu amenunua, huyu ni mwanajeshi amenunua hapa. Hebu waoneshe nyumba ya mwanajeshi. Mnaiona, yeye ndiye amefence. Twende tu, twende tu, twende tu. Twende tu kiwaonesha nyumba ya mwanajeshi.
Hiyo ni nyumba ya mwanajeshi. Hiyo ni ya mwanajeshi amenunua hapa. Amejenga, ameweka fence yake, ako na mbuzi zake hapo. Ndio hiyo. Naiona.
Hiyo guys mnaiona ni nyumba ya mwanajeshi.
Umeona ameweka fence yake vizuri.
Amenunua hapa. Unaweza kuja hapa ukuwe jirani ya mwanajeshi hapo. Ya. Majirani wengine ndio waje niwaoneshe. Hao ni wa huko au si?
Haya, side ingine huko.
Na pia kuna daktari, kuna daktari. Si unaona? Hizi ni nyumba za watu. Hao wote ni majirani. Pale ni kwa daktari, pale kuna tokelezea pale, ile nyumba iko pale mbele. Kuna daktari na hospitali iko pale mbele. Hospitali iko pale mbele guys. Pale acha niwaoneshe hapa kuna kamsitu, maana ni fence. Niwaoneshe pile ni smart. Hapa ni kwa mwanajeshi, angalieni kwa mwanajeshi. Na ndio wanaingia, ndio wanaingia. Huku angalia kuna pikipiki, ndio zinaingianga hapa, ni karibu sana 50 kuingia kutoka kwa Latama Road. Huku ni kwa daktari, sijui kama mnaona, hapa ni kwa daktari. Hapa ni kwa daktari, daktari. Pale hizo zingine najua ni kwa akina nani, lakini hii ndio najua ni ya daktari. Hii nyumba mnaona hivyo ni iko na maji, hiyo ni ya daktari. Kuna zingine ziko hapo opposite, tu nyumba tusupu. Nyumba smart. Hii ni matunda, angalieni, tuende polepole dere. Dele, wacha watu wangu waone, wacha watu wangu tuende pale mbele. Nataka watu wangu waone, waone vile watu wamepanda matunda, wamepanda matunda ya kila aina, matunda ya kila aina. Oh my God. Wacha nitoke niweze kuwaonesha. Twende mbele, twende mbele dele. Mkiangalia hii ni matunda, hii ni matunda imepandwa hapa, kuna madisi. Ile ni madisi, msiseme ya kwamba huku hakuna madisi. Yote ni madisi imepandwa, matunda ya kila aina, mamiembe, whatever, machungwa iko huku. Machungwa iko huku, matunda ya kila aina. Na paipai iko pale mbele. Mnaona miembe imezaa, imezaa saa hii. Na machungwa iko pale mbele. Hii ni matunda ya kila aina. Ukiangalia hii ni matunda. Hizo zote ni matunda, matunda ya kila aina, matunda ya kila aina, matunda ya kila aina, matunda ya kila aina guys. Matunda ya kila aina guys, imepandwa kwa hii shamba, imepandwa kwa hii shamba. Unaweza kuja hata wewe ukanunua na ukajenga na ukapanda matunda yako, na ukapanda matunda yako, na ukapanda matunda yako. Oh guys, oh guys, oh guys, acha niwaoneshe. Niliwaambia lazima niwaoneshe mambo mazuri. Maana mimi nawatakianga mambo mazuri, nawatakianga baraka za Mwenyezi Mungu. Nawatakianga Mungu awabariki. Nawatakianga baraka, nawatakianga baraka. Ya twende twende chairman. Haya, angalieni huku, huku ni kwa mtu tena kutoka Qatar. Huyu alinunua, alikuwa Qatar, anafanya kazi Qatar. Alikuwa Qatar, akajenga nyumba yake smart kama hiyo. Smart kama hiyo, nyumba yake smart kama hiyo. So guys, unanunua unajenga nyumba kama hii. Mafundi wako hapa. Kwa hiyo kidogo enda pole pole. Mafundi, kuja kidogo. Jo. Huyu ni mtu amenunua nyumba yake na anaendelea kujenga. Amenunua uwanja na ameendelea kujenga. Angalieni hiyo nyumba, angalieni hiyo nyumba vile ilivyo smart. Angalieni hiyo nyumba jinsi ilivyo smart.
Iko smart. Yes, habari yako? Uko salama? Mimi naitwa Apostle Joshua. Niko na shamba hapa nyuma mahali nimetoka na nilikuwa naonesha watu vile ile hii development iko salama. Pile area iko salama. Unaweza waambia nini kuhusu huku? Yeah, huku kuko aje?
Kuko poa.
Waambie kuko poa, ndio nawaelekeza, nawaambia ni mtu amenunua na amejenga nyumba yake mahali pale, na wakitaka mafundi tunawajengea nyumba smart kama hii. Hiyo nyumba iko aje?
Iko sawa.
Eh, iko sawa. Unaweza waambia unaitwa nani?
Naitwa Robert Muia.
Huyu anaitwa Robert Muia na atakuwa neighbor. Ukihitaji tu kitu yoyote unataka kufanyiwa, unakuja unamuona hapa anakufanyia. So guys, huku ni mahali smart sana vile mnavyoona, na kuna majirani, ni mahali pazuri. Mkiangalia nyumba zingine ni hizo pale. So ukinunua ploti mahali pale utajengewa nyumba smart kama hiyo na mambo itakuwa mazuri. Asante sana, nimeshukuru baba. Mungu akubariki. So Mungu awabariki guys, Mungu awatendee mema, mkuwe na wakati mwema, na namba nitaweka mahali pale, mwenye anataka tu utanipigia simu na nitakupatia hiyo plot. Thank you.